Bwana Yesu asifiwe sana. Wabarikiwa watu wa Mungu sana. Maaskofu, maovasia, wachungaji, wainjilisti na wote ambao Watanzania wote na watu wote mnaonitazama sasa. Kwa jina langu naitwa Overseer Charles Nestori Kaiser. Namtumikia Mungu katika huduma ya toba na utakatifu ambao ni Ministry of Repentance and Holiness. Huduma hii iliyo makao yake makuu ikiwa ni Kenya, chini ya watumishi wakuu wa Mungu wapakwa mafuta, manabii wakuu wawili wa kutisha wa kitabu cha Ufunuo, ambayo Bwana amewatunuku katika majira haya kuwepo duniani kwa ajili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa Kristo Masihi kwa majira haya. Baada ya kupokea maelekezo haya kutoka kwa Mungu, imelazimika niitishe kambi la watumishi na kuweka msingi wa kile ambacho Mungu amenena nami, ili kwamba tupate kuwafikia watu wengi kwa kadiri iwezekanavyo, ili wapate kugeuka, kutubu dhambi zao na kumgeukia Kristo na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuishi katika maisha toba, utakatifu na haki. Kwa hiyo kambi hili ambalo liko mbele yetu ni kambi ambalo linawaunganisha watu kuketi chini na kuwapatia maelekezo. Kwa nini nalazimika kuwaita watumishi hawa na kuketi nao na kuweza kuwafundisha na kuwaelekeza? Sababu kuu tatu za msingi ni hizi, kwamba hakuna namna nyingine yote unaweza ukaambatana na watu wowote, kama neno la Mungu linavyosema, watu wawili hawezi kwenda njia moja isiyokuwa wamepatana. Hivyo sasa tuweze kupatana katika lugha moja ya kueneza Injili ya Kristo iliyobeba ujumbe wa toba uletao ondoleo la dhambi na kuwafikia wengi kila mahali ambako Injili haijafika, hata mahali ilikofika, lakini watu wapate kujua kwamba Yesu anarudi na lazima watu wakubali kutubu, kugeuka na kuandaliwa kwa ajili ya kuja kwa Kristo. Hivyo sasa, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya jambo hilo, lakini jambo la pili la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunawakusanya mahali pamoja wapate kupata mwelekeo, lazima niwape mwelekeo, tunaendaje? Mungu anataka nini kwa majira haya? Katika kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, bibi harusi anaandaliwa vipi? Anapaswa muandae vipi ili akae akiwa amejiandaa kwa ajili ya unyakuo wa parapanda Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja na mwaliko mkuu wa malaika katika utukufu kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Kwa hiyo lazima waandaliwe watumishi wa Mungu waweze kujua namna gani ya kukaa, namna gani ya kuyatunza maisha yao, namna gani ya kuwaendea wengine kama barua, kama chumvi ya dunia, kama nuru ya ulimwengu, sawasawa na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la tatu, kuwaita na kuwapatia mwelekeo huu ili sasa kuwapatia mission hii, kuikabidhi mikononi mwao. Mimi kama mbeba maono ambayo Bwana amenipa hii namna gani ya kwenda, ningeweza kwenda peke yangu, lakini sasa Bwana anaponipatia maono haya na anataka niende na watu, lengo kubwa ni kuwafikia wengi. Kwa hiyo wanakabidhiwa hii mission na ambayo wataibeba pamoja na mimi tuweze kuwaendea wengine. Kwa hiyo wanapoipokea hii mission, wanaibeba pamoja na mimi, wanaenda pamoja na mimi, hata mimi nikielekea magharibi, mashariki, na wao wakielekea kusini, kaskazini, lakini tunakuwa na lugha moja na nia moja. Lengo kubwa ni nini? Kumwandalia Kristo bibi harusi safi, bikira safi, watakaopata nafasi ya kuingia mbinguni. Bikira safi anapatikana wapi? Anapatikana kwenye makanisa. Bikira safi anapatikana wapi? Anapatikana mitaani. Bikira safi anapatikana wapi? Anapatikana sehemu mbalimbali. Lazima tumwendee, tumuhubiri, tumfundishe, tumwelekeze, tumfanye kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Tumpate katika injili ya toba, tumpate katika injili ya ondoleo la dhambi, tumpate na kumwelekeza majira jinsi yalivyo, kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo tunapaswa atubu na ageuke kutoka kwa dhambi, aishi maisha matakatifu, ajiandae kwa ajili ya kuja kwa Kristo Yesu. Kwa katika mambo matatu yanamuimarisha mtumishi, yanamuimarisha mtendakazi, na ambayo wamepata nafasi ya kualika katika kambi hili ili waweze kusikiliza na kuambatana pamoja na mimi, na wote tuweze kuenea kila mahali Mungu anapotaka, ili tufikishe ujumbe wa Bwana. Kwa nini nakuhitaji uweze kufuatilia ili kambi la watumishi? Ziko sababu za kimsingi. Sababu ya kwanza, dunia tulionayo imeharibika. Mafundisho ni mengi na ni ya watumishi mbalimbali, lakini kwa majira haya ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni yapi yanayokufaa wewe kufuatilia? Au pia tofauti yako kupambanua, kujua watumishi wa Mungu wa kweli na wasio wa kweli ni wakina nani? Mafundisho yapi ya kweli kwa sasa na sio kuwa ya kweli? Neno la Mungu nasema nini? Yesu anatuagiza, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wote kuwa wanafunzi wangu. Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza na ametuagiza na ametuamuru tufundishe anayotaka. Yako mafundisho mbalimbali katika dunia tulionayo, kila mmoja anaweza kufundisha anachokitaka, lakini maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo, twende ulimwenguni tukawafanye mataifa kwa wanafunzi wake, lakini tukifundisha aliyotuamuru. Na kwenye aliyotuamuru lengo ni nini? Injili ienee ulimwenguni kote, watu waweze kutubu na kugeuka kutoka kwenye dhambi. Leo kuna mafundisho mbalimbali ambayo hayaweki msingi katika toba, hayaweki msingi katika utakatifu, hayaweki msingi katika kuwaonyesha watu makosa yao na dhambi zao, na kuwaonyesha kupotea kwao, na kuwaonyesha kuhusu kuja kwa Kristo. Kuna mafundisho mengi ambayo yanazungumza zaidi injili ya kisasa zaidi inayowaonyesha watu utajiri, fedha na mali. Lakini vipi kuhusu ufalme wa Mungu? Vipi kuhusu uzima milele? Kwa hiyo kufuatilia kambi hili unaweza kuelewa msingi ambao ninauweka kwa ajili ya watumishi wanaobeba ujumbe huu wa siku za mwisho na kwa ajili ya kanisa la siku za mwisho, kwa ajili ya kuja kwa Kristo Yesu. Na kuomba ufuatilie na utaweza kubaini ni kipi kinachokuhitaji sasa kama mtu ambaye umedhamiria kuiponya nafsi yako na kuingia katika ufalme wa Mungu wakati wa kufa kwako au wakati wa kuja kwake Bwana. Itakusaidia sana kufahamu na kupambanua sana katika majira tulionayo. Mungu akubariki.